Kikao hiki ambacho tumeshiriki hapa Umoja wa Mataifa ni kikao ambacho kinaangazia namna ambavyo Bunge la Tanzania limeweza kuisimamia serikali katika utekelezaji wa maendeleo ya malengo 17 ya dunia, yaani 17 Sustainable Development Goals,
Malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
SDGs. Ndio ilikuwa lengo kubwa kama nchi, kama bunge kuangalia namna gani ambavyo serikali imeweza kutekeleza. Kwa hiyo tumekuja hapa, serikali of course pia wameleta watu wao, wamewasilisha, lakini na bunge nalo kama sisi tumewasilisha namna ambavyo tumesimamia serikali katika kutekeleza maendeleo endelevu ya dunia.
Na ukizungumzia maendeleo endelevu hapo, wewe ni mbunge mwanamke barani Afrika, Tanzania kwa maana hiyo, na nyumbani huko bado, hata duniani kote bado tunaona kwamba wanawake kushiriki katika siasa au kupata nafasi katika ngazi za maamuzi bado ni changamoto. Wewe ulipenya penya vipi? Wape siri wanawake wengine duniani.
Nashukuru sana. Hakika pia ile wanaita usawa wa jinsia ni sehemu ya yale malengo 17 ya bunge ya maendeleo endelevu ya dunia.
Ndio.
Na mimi nashukuru kwamba nimetekeleza lengo hilo mimi personally kwa kuwa mbunge ambaye ninawakilisha wanawake wa mkoa wangu katika bunge la Tanzania.
Ndio.
Lakini nimepenyaje penyaje, hakika ninaweza nikasema this is God given, kama Mungu amenipa, kwa sababu niliplan kwamba niende kwa ajili ya jamii yangu, na kikubwa nafikiri ni ile passion ambayo mtu unakuwa nayo ndani ya moyo wako.
Ile hamu ama msukumo ambao unakuwa nao kutaka
Yes, niliona kwamba nimehudumu katika serikali ya Tanzania kwenye wizara ya ujenzi na uchukuzi kwa muda takriban wa miaka 10. Nikasema sasa, mbona naona nina role, nina kazi ya kufanya katika jamii yangu pia. Nitakapokwenda mimi naamini nitahamasisha pia watoto wengine wa kike kuweza kusoma masomo ya science, kuweza kuwa wahandisi, lakini vile vile kuweza kuhudumu katika jamii yangu. Lile neno kuhudumu, huduma katika jamii yangu ndio kitu kikubwa ambacho kimenisukuma nikaingia kwenye siasa. Na kwa ile imani yangu iliyokuwa moyoni dhidi ya jambo nilokuwa naliendea, maana yake ilitengeneza mazingira ambayo yamefanikisha ushindi, nikaweza kupenya kuwakilisha wanawake wa mkoa wa Tanga katika bunge la Tanzania.
Una ujumbe gani kwa wanawake ulimwenguni kujitokeza kuingia katika nafasi za maamuzi?
Kwa kweli kama ambavyo tunafahamu wote katika ulimwengu kwamba wanawake ni miongoni mwa lile kundi ambalo liliachwa nyuma kwa sababu mbalimbali ambazo zimetokea katika jamii mbalimbali za kidunia na za kiulimwengu. Na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa iliyopelekea mahala kwingi duniani kutamani usawa wa kijinsia, kutamani uwasilishaji sawa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo mimi niwaambie wanawake kwamba tuna uwezo sawa wa kuweza kuhudumu na kuweza kufanya makubwa kama jinsia nyingine. Mahala popote pale mwanamke ukiweka dhamira ya dhati kabisa katika kulifanya jambo kwa dhamira kubwa na pana, inawezekana. Kwa hiyo tusijilimiti wenyewe na wala tusiwe na woga. Mimi nawaambia wanawake, hata mbingu sio mwisho. Even the sky is not the limit. Tunaweza tukafika mbali zaidi kama tunaweza kupenya katikati ya mbingu tukaenda juu zaidi. Inawezekana. Mungu ametuamini wanawake, ndio sababu ametupa jukumu kubwa la kubeba ujauzito na kuweza kulea jamii na kulea familia. Hata mengine yote yanaanzia katika ngazi za familia. Kwa hiyo wanawake tunaweza kwenda popote pale kuliko katika dunia hii. Mimi niwatie moyo wanawake wenzangu popote walipo duniani, tusijilimiti, tusijizuie wenyewe, tusijiwekee mipaka.
Msijibane, msijiwekee mipaka.
Tufanye tu kwa kujiamini, lakini chochote tunachokifanya, hii ni pointi ya msingi.
Mwanamke usiingie kwenye vitu vingi ambavyo mwisho wa siku hutovifanya vizuri, lakini lolote utakaloliingia lifanye vizuri, jiboreshe. Kama kuna inawezekana kusoma articles mbalimbali ambazo zitakupa ufahamu wa kile unachokifanya. Ni vizuri ukatenga muda kidogo wa kusoma ili kukijua vizuri kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo mi naamini kila kitu kinawezekana chini ya jua. Tukiendelea kumtegemea Mungu pia kila kitu kinawezekana.